Alright, so kuna wasee pia waliniuliza kama strategy ya parallel channel ina work kwa Binany, na kwa hii video nataka kukuonyesha kutrade na parallel channel kwa platform ya Binany. Kama unataka kulearn, make sure watch hii video mpaka mwisho, na kama huja subscribe, make sure ume subscribe na turn on your notification bell, ndio anytime nime upload videos kama hizi unakuwa kwanza kujulishwa, au sio? So bila kupoteza wakati, acha tuanze. So kitu ya kwanza unafaa kufanya ukishafungua channel hivi, unakuja hapa kwa drawing tools, parallel channel ndio hii, parallel lines hapa sasa inaitwa parallel lines, okay, ambayo hii dot already tushaichukua hii dot hii, unaona hii, unakuja unaiweka hapo, alafu make sure umeshikanisha hizo wicks za juu, alafu unapeleka mouse chini hivi, okay, unaiweka hivyo hivyo, una draw parallel channel. Ukitaka kuiadjust unashika tu hizi dot, okay, unaiongeza, unaisongesha, ukitaka kuizungusha unazungusha tu hivyo mpaka ifit mahali unataka ikae. So hapa hatuoni channel fit, acha tutafute kitu smart, tuone kama tunaweza pata kitu. Acha tuone kama tunaweza pata kitu ya hapa, naona kitu, okay. So unakuja unachukua parallel line, unaianzisha mahali unataka kuichorea, then unaiweka hivyo na make sure first touch na second touch ziko, then unasongesha chini hivyo hiyo dot. So ya juu iko na dot mbili, ya chini iko na dot moja. So hii ya chini ni ya kusongesha na hii ni ya kuzungusha, ya kurotate, okay. So ukitaka kuiweka vizuri unaiweka hivyo. So hii price ikirudi hapa una sell. So acha tuone ikirudi hapo unaweza sell. Tunaweza weka downtrend tukiexpect ifanye nini? Market ishuke. Though channels hazipatikanangi kwa urahisi, so ni ngumu sana uingie tu kwa market hivi na uipate, okay? Yeah, so hiyo unafaa ujue. So hata sasa tukiamua kuzitafuta ni ngumu sana tuzipate kazi imetungoja, kwa sababu channel ni kitu, ni structure, lazima iform, lazima ikuwe na at least two lows na two highs according to the trend. Kama ni uptrend ikuwe na at least two higher lows na two higher highs. Kama ni downtrend, two lower lows na two lower highs. So hiyo pia lazima ujue. So si rahisi kuzipata, but ina work, okay? Yeah, so parallel channel strategy ina work, ndio inakaribia kuguza hii, tutahesabu kama fake out, okay? So usijiulize mbona nimeiwacha nje. As long as first touch na second touch tumenini, hizo zingine zitajileta. Imeguza kweli? Haijaguza vizuri. Lazima make sure imeiguza vizuri kabisa, okay? Yeah, lazima iguze. Kama haijaguza kuna kuwekelea trade, okay? Yeah, so ya tuone watu mpole ndio wanarudi, cha tukue tu wapole hadi waguze. Wakiguza tunawekelea trade, na hiyo imekataa, hiyo imekataa. Cha tuone kama hii itaguza, okay? Wakikataa kuguza pia tunawaacha, tuwezi wabembeleza. Kwa karibu sana waguze, kwa karibu sana waguze. Lakini sasa haya, hiyo tuseme imeenda, tutafute ingine, tutafute ingine. Hii ndio sasa inarudi, lakini haikuwa poa. Sasa tutafute ingine. Ya, ndio hii hapa. Hii sasa ndio best. So hii nachukua parallel, tunaweka kwa hiyo wiki ya juu. Hii hata imefika, hii hata imefika, acha ni sell. Ai, hii hata imefika, hiyo iko sawa kabisa. Nimechelewa kidogo tu, kidogo tu, hiyo iko sawa. So hii ni channel smart sana, as long as tuko na hii first touch, As long as tuko na first touch na second touch. Hii ni downtrend, so tuko na lower highs, two lower highs and at least two lower lows. So hivyo ndo nilikuwa namaanisha. Utakuchora parallel channel, una make sure uko na at least two lows na two highs, okay? Yeah, so hii ni downtrend tumewekelea kwa lower high tukiexpect iende form lower low. Kumbuka market na move na structure, zile pattern unafaa uelewe. Kuna market na move kinini ikiform lower low, lower high, so tuna expect another lower low. So alikuwa anajaribu kukuja kalemewa kubreak your level, so wamerudi tena, okay? Yeah, but tuna expect tuendelee kushuka, so tumebakisha masaa kadhaa hapo, ndio hii hapa tunakaribia kumaliza, tunakaribia kuisha, so natarajia iende form lower low. Already tuko na lower high, okay? Yeah, so tumebakisha dakika kidogo, tuombe tu asirudi, okay? Tuombe wakae tu hapo chini mpaka hii trade iingie. Ah, nice. So bado tuko safe. Hiyo trade imeingia na tumetengeneza 1800 Kenyan shillings profit. So leo tutafute ingine tuone. Kuna ingine hapa smart, very very smart. Cha tuharakishe hizi opportunity kuzipata hazikuangi rahisi. Unaona, ndio hiyo. So na make sure umeguza, but kwa downtrend ile nini ya maana, line ya maana ni ya juu, lower highs ndio za maana. So tuko na ingine hapa, at least tuko na lower highs mbili. So hii ya tatu ndio mostly inakuanga poa sana. So ikiguza hapo tuna sell for 2 minutes, alright? So ndio hiyo, tukue ready ready, wakiguza tu hapo tuna sell, okay? Yeah, una make sure wameguza line, una make sure line yako imekuwa touched. Isipokuwa touched usiweke trade, okay? Sijaribu kuweka trade kama line yako haijaguzwa. So acha tungoje, wanainusa, wananusa danger hapo, wananusa danger, ndo hiyo, na wameguza. So washaiguza, so natarajia wafanye nini? Washuke in the next 2 minutes, okay? Yeah, so let's wait for results. So tukingoja results, kama una watch video kwa hii channel mara yako ya kwanza na hauja subscribe, make sure ume subscribe na turn on notification bell, ndio anytime nime upload video kama hizi unakuwa kwanza kujulishwa, au sio? Na pia kama video inako nice, usikose ku like na ushare, au sio? Yeah, so tungoje results sasa. Yeah, so hii tunatarajia ishuke in the next 2 minutes. So tungoje. Alafu ikishaingia hapo tutakuwa tumetengeneza kitu 3,000 na kitu, sio? Si ni 1820 plus 18. Sababu utakuwa na pesa mzuri sana, mzuri sana, okay? Yeah. Aya, hiyo pia imeingia, lakini ilikuwa kidogo kidogo hiyo watu nyorosha, au sio? Yeah, so umeona parallel channel inawaki watu wangu. So naweza tafuta zingine pia, but venye tu nimekuambia kuzipata ni ngumu, haikuangi rahisi, but ukipata ina work, okay? Ukipata ina work vizuri sana. So wewe bora tu uelewe ku identify trend yenye iko na structure mzuri. Hata hii hapa ni kitu smart sana, unachukua tu unachora namna this, unaweka hivyo na unaweka hivyo, okay? So unaona hiyo pia ni channel mzuri, but hii iko at least, hii ni uptrend, at least iko na two Higher lows. Hiyo ndio maana. Hizi za juu hazina maana kwa uptrend, okay? But bado unaweza zitumia. So that's all guys. Haya, so hivyo ndio una trade na parallel channel kwa Binany. So kama umelearn, make sure ume like hii video, na pia kama huja subscribe, make sure ume subscribe. So let's meet in the next video.